Wow, natumai uko poa wewe ambaye umeendelea kunipa muda wako na kunisikiliza hapa hapa ndani ya Tuzolite_TV. Na leo nataka tukamwangalie dada wa taifa. Ye anajiita dada wa taifa la Tanzania. Je, kweli yeye ni dada wa taifa la Tanzania? Basi mwisho wa video hii usisahau kudondosha komenti yako kwamba na wewe unakubali kwamba yeye ni dada wa taifa ama sivyo. Kwa majina anaitwa Mange Kimambi, maarufu kama hivyo, lakini majina yake halisi ya kuzaliwa anaitwa Mange Jumanne Ramadhan Kimambi. Amezaliwa jijini Arusha mwaka 1980. Kabila lake ni Mpare na anaishi Los Angeles, Marekani tangu mwaka 2008 until now. Alisoma shule ya msingi Arusha na baada ya kuhitimu elimu ya shule ya msingi Arusha, basi alichaguliwa kujiunga na shule ya sekondari Arusha, lakini babake akaamua mhamishe kwenda kusoma Zimbabwe pale jijini Harare. Kwa hiyo baada ya kumaliza elimu yake ya msingi Tanzania pale jijini Arusha, akahamishiwa Zimbabwe jijini Harare kwa ajili ya kusoma elimu yake ya sekondari. Basi hivyo hivyo alisoma elimu yake ya sekondari pamoja na upili akahitimu. Baada ya kuhitimu elimu yake ya sekondari, basi akaenda kujiunga na elimu ya juu, hapa namaanisha elimu ya chuo kikuu, akaenda kujiunga huko jijini Marekani. Lakini kabla hajamaliza elimu yake ya juu huko jijini Marekani, basi alipata ujauzito na akajifungua mtoto wa kike ambaye jina lake anaitwa Boke. Sasa baada ya kupata ujauzito na kujifungua mtoto wake, aliamua kurudi Tanzania, maana baada ya kupata ujauzito alistop, aliachana na masomo. Kwa hiyo baada ya kuachana na masomo, basi akarudi Tanzania na akajiunga na chuo kikuu cha UDSM, ambapo pale alipata degree yake ya Business Administration. Baada ya kuhitimu degree ya Business Administration pale UDSM, baadaye akaenda kusoma masters katika falme za Kiarabu. Hapa nalizungumzia jiji la biashara kule Dubai. Kwa hiyo alipata masters yake Dubai kule, masters ya Business Administration. Na huyo ndo Mange Kimambi. Lakini pia ni mwanaharakati na pia ni mwanamitindo. Na moja katika makala ambazo ziliwahi kutokea katika BBC ilikuwa ni ile kipindi cha utawala wa awamu ya tano, wakasema kwamba Mange Kimambi ni mwanaharakati mwiba kwa serikali ya Magufuli ambaye kwa sasa ni hayati. Mange Kimambi ni mwanadada ama ni mwanamama ambaye amekuwa na wafuasi wengi sana kwa nchi ya Tanzania. Mpaka kufikia mwaka 2015 alikuwa tuna wafuasi milioni kadhaa hivi, milioni 2, lakini mpaka leo ana wafuasi milioni za kuzidi, yani milioni na ushee huko, milioni nyingi sana, zaidi kama milioni 6 hivi. Kwa hiyo ana wafuasi wengi sana katika nchi ya Tanzania na amekuwa ni mkosoaji, mrekebishaji wa watu mbalimbali, ya sasa wasanii pamoja na viongozi wa serikali. Ikumbuke tu kwamba Mange Kimambi pia ndo yule ambaye alimshauri Wema Sepetu mwaka 2006 kwenda kugombea taji la Miss Tanzania. Na pale pale ndo hivyo kama bahati yake Wema Sepetu akaibuka mshindi wa Miss Tanzania mwaka 2006. Na huyo ndo Mange Kimambi, yeye anajiita dada wa taifa. Je, naona kubaliana naye? Basi acha comment yako, lakini nikwambie tu you are kwamba kama bado hujasubscribe, subscribe katika channel yetu ili uweze kupata notification pamoja na video zote mpya ambazo.